Yona.
Mzee wa karibu miaka 66, mwanakijiji. Sara, mama wa karibu miaka 63, mkewe Yona. Neema, mwanamke wa miaka 35, bintiye Yona. Asna, msichana wa miaka 30, bintiye Yona. Dina, mama wa karibu miaka 53, rafiki yake Sara. Kiwa, mwanamume wa miaka 27, mwanawe Dina. Bunju, mwanamume wa miaka 38, mumewe Neema. Lemi, mvulana wa miaka 10, mwanawe Bunju. Bela, mwanamke wa miaka 57, mfanyakazi wa nyumbani. Luka, mzee wa miaka 65, mwanakijiji. Beni, mzee wa miaka 63, mwanakijiji. Wahusika waliotajwa: Salome, msichana wa miaka 28, mwanawe Yona. Mina, msichana wa miaka 12, mwanawe Bunju. Galasia, babake Yona. Mama Afrika, wakati, jana na leo.
Can you go back to class? Can you go back to class? Can all of you go back to class? Because you're disturbing me and I'm in the other class. Can you go back to class, all of you? Go to the DH. Can you go to the DH? Mwalimu, nimefukuza watoto wako hapa wakaenda, they were making noise and I was teaching. And there was no teacher and I told you them to move. 15 minutes past when you started the lesson. Sasa hao ni form 1 and they are making so much noise. Tuanze sehemu ya kwanza.
Sehemu ya kwanza. Onyesho ya kwanza. Alasiri, nyumbani.
Kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai. Yona: Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako. Sara: Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto usiku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Yona: ndipo tufe njaa? Sara akimtazama usoni, sivyo? Yona: ndivyo. Njaa haileti shibe Sara. Sara: ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Yona anatikisa kichwa kama anayekataa. Anaketi. Basi mbona usimwite bintio akaja kukupeleka hospitali? Sara: mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika mangapi?